Kisha Mungu akamwambia, sema uwaambie pia, kul, waambie Muhammad ya watu, inna salati, kwamba hakika sala zako zote unazosali, wanusuki, na kuchinja kwako unapokuwa umekusudia kuchinja kichinjwa chako, sawa iwe kuku, sawa iwe ni bata, sawa iwe ni mbuzi, sawa iwe ni kwa malengo ya hakika, sawa iwe ni kwa malengo ya harusi, sawa iwe ni kwa malengo ya kichinjwa kama kitoweo, umekusudia nyumbani kula na mkeo na watoto, au umepata mgeni, usimwagi damu isipokuwa ukichinje kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio lile neno bismillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu, au kwa lugha nyingine kwa ajili Mungu karuhusu na chinja. Usichinje kwa sababu ni pepo, labda umemsomea mtu ruqya alafu pepo limepanda limetoa amri kwamba kusema huyu tumuache mpaka utuchinjie kondoo, sijui kuku nyekundu, sijui nini. Ukifanya hivyo unakuwa ni shirki, kwa sababu hauchinji tena kwa ile maana ya bismillah, lakini unachinja kwa kuwa umeamrishwa na nini? Na jini au pepo. La yajuzu, la yajuzu abadan. Na hapa ndio wanaangamia wengi miongoni mwa wale ambao wanashiriki kwenye masuala ya michezo kama mipira na mengine, wanajua mengi waliokuwa wanayofanya.